Naam.
Simba umekuja leo kumshuhudia mtani. Umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy.
Umeliona pia?
Nimeliona pila.
Una maoni gani?
Of course mimi ni mdau wa mpira, sister mwenyewe unanifahamu. Nimekuja na kiingilio changu, sijaingia kwenye mfumo wa bure, nimeingia VIP.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi Yanga wamecheza mpira mzuri, wamemtafuta mpinzani wakampata, wakascore magoli matatu, nao wamejihakikishia nafasi ya kusema kwamba endapo watachanga karata katika mechi zao mbili basi wata qualify robo finali. Kwa hiyo ni moja ya furaha mimi kama Mtanzania.
Unaiona Young Africa ikienda mbali sana kwa jinsi wanavyocheza na matokeo yake?
Of course, kwa sababu Yanga hii ni mechi yake ya kwanza katika ushindi katika klabu bingwa. Hawajawahi kushinda mechi yoyote toka klabu bingwa ianzishwe. Kwa hiyo ni furaha, unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga wanakuwa maturity katika mashindano makubwa. Tuliona msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho wamefika finali. Kwa hiyo hii ni moja ya pongezi, wanakwenda kucheza kombe la makundi na ndo malengo yao. Na inawezekana pia wakafika kwenye yale malengo ambayo ni nyongeza. Kwenye management walijiwekea malengo kufika makundi, lakini sasa hivi wanacheza kama extra ziada, lakini ukiangalia vijana wanapambana, wana spirit kubwa, wachezaji wanajituma, na ni kongole kubwa kwa management ya Yanga, wachezaji pamoja na mashabiki kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwenda kuisupport timu. Ni moja ya vitu ambavyo mimi kama Mtanzania huwa napenda. Mimi ushabiki wa Simba na Yanga huwa mimi siupendi sana. Huyu anamwombea mabaya huyu, mimi huaga sina ushabiki wa namna hiyo. Naipongeza Yanga kwa kupata ushindi kwa siku ya leo.
Unaiona tofauti gani kati ya jinsi Yanga alivyocheza leo na jana ambapo Simba Sports amecheza?
Kwenye mechi huwa si kwenye mechi ya mpinzani huwa kuna approach tofauti. Simba ameingia kwenye approach na Wydad tofauti na Yanga na Medeama. Kwa sababu Simba amekwenda kucheza na klabu kubwa namba 2 katika bara la Afrika. Yanga amekwenda kucheza na mpinzani ambaye kwamba ni mzuri. Mshindani yoyote ambaye yuko kwenye Champions League huwezi kumdharau hata siku moja. Kwa hiyo Yanga ukiangalia hafu ya kwanza wali struggle kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza kumkabili mpinzani wao hafu ya kwanza, lakini hafu ya pili wamekwenda wale wakahitaji kupishana na Yanga. Yanga ni wakubwa kuzidi Medeama. Kwa hiyo mwisho wa siku wameadhibiwa kulingana na quality ya Yanga ni kubwa kuliko Medeama.
Timu kubwa lazima icheze mpira mkubwa na ushindi. Unaacha kuwapongeza chochote watani wako?
Of course Yanga ni wazuri sana kwenye place. Mimi nawapongeza sana Yanga kwenye place. Kumplace mpinzani ni silaha kubwa sana, kwa sababu Yanga ukianzia kwenye defense yao midfield Yanga wako vizuri sana. Sehemu ambayo unaweza kusema kwamba kidogo Yanga wamelose ni kwenye strikers, lakini naamini kabisa kwenye hili dirisha dogo Yanga wataanza kufanya mabadiliko na Yanga kuwa tishio sana katika hiki kipindi ambacho kinakuja.
Kwa hiyo mtani unakubali kabisa kuanzia kiungo mpaka safu ya ulinzi uko vizuri.
Of course mimi unaponiuliza sasa hivi, hata ukiniuliza kuhusu performance kati ya timu yangu na Yanga, nitakwambia Yanga iko vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga katika namba wameshika namba zote katika NBC, na hata ukiangalia sasa hivi wana mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anaongoza kwa score ana Pacome Zouzoua ana magoli 3, na ni mchezaji ambaye mimi naomba uongozi wa Yanga mshahara mmoja wa mwezi mmoja wa Ally Kamwe basi aongezewe Pacome.
Mshahara wasemaje?
Ya mwezi mmoja ina maana kwamba Ally Kamwe anyang'anywe mshahara wake aongezewe Pacome, na pia vile vile kwenye vikao vyao wajaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kumuongezea mshahara wao.
Mnatamani mchezaji kariba ya Pacome Zouzoua kwa upande wenu Simba Sports Club?
Hakuna timu yoyote ambaye inaweza haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mchezaji bamia, mchezaji ambaye anajua kupiga pasi ya mwisho, ni mchezaji ambaye anaipambania timu, ni mchezaji ambaye ana kariba ambao mimi naweza nikasema ni classic ya CAF. Kwa hiyo ni klabu yoyote, mwalimu yoyote anatamani kuwa na mchezaji kama yule sister. Sana ambaye anasababisha hata wapinzani wanaokutana na Dar es Salaam Young Africans waweke akili kubwa kwa Pacome, wakati tayari Yanga huwa pale mbele wanapokuwa wanakwenda kukupress mpinzani huwa wanakuwa wanapishana kama unavyoona wadudu fulani wanaitwa sisimizi ya wanakuwa wanajiachia. Kwa hiyo mtu anayekwenda kukuadhibu huwezi kumjua. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba nimekuja hapa uwanjani, japo kidogo kulikuwa kuna taharuki ambayo ilikuwepo kulingana na kwamba ulinzi ulikuwepo kwamba hakuna mtu kuingia bure endapo ukiwa umekosa t-shirt ya Yanga. Na mimi siwezi kuvaa t-shirt ya Yanga. Nimejaribu kuingia mwenyewe kwa pesa yangu kwa sababu napenda mpira. Sister mwenyewe ni shahidi. Huwa mpira ni starehe yangu. Napenda sana mpira kuliko timu. Naam.
Tumalizie, una nini la kuambia wadau wa soka nzio kama ambao Tanzania hivi sasa timu zote zimepiga ushindi?
Of course mimi kikubwa niko tofauti, naweza nikasema niko tofauti sana na mashabiki wenzangu kwa sababu ligi yetu ni bora katika bara la Afrika, inashika namba 5. Imekuwaje imeshika namba 5? Ni ubora wa vilabu vyetu Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League, iwe ni kwenye shirikisho. Yanga amefanya vizuri msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho, Simba amefanya vizuri kwenye kombe la Champion. Huu ni mwendelezo na ndio maana tumepata nafasi ya kushirikisha vilabu vinne. Na hata mwakani pia Mwenyezi Mungu akitujalia tutakwenda kuona timu nne zikitoka katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuzisupport timu zetu, kila mtu akiwa na uhakika kwamba klabu yake ni bora, na pia vile vile tuna uzalendo kama mimi ninavyokuwa najitokeza kwenye kila mechi ya Yanga, kwenye kila mechi.